Belle, mambo vipi?
Poa poa, niambie.
Uko fresh?
Fresh kabisa.
Ishu ya Lulu ilikugusa kwa namna gani, na kama ilikugusa mbona hatukuona ukiposti?
Ishu ya Lulu ni ishu ambayo wakati imetokea watu wengi walionyesha sana ushabiki na kuonyesha kwa upande fulani. Kwa hiyo mimi nilivyoona ile hali ya kama kuna utimu, sikupenda kuongea kitu kwa sababu ingeonekana labda na base upande fulani. Lakini imenipain kama msanii mwenzie, kama mtu ambaye ananisupport na kama mtu ambaye tuko vizuri kwa wakati wote, hata tukikutana ni mtu ambaye tunapiga story poa, ilinigusa. Lakini nilivyoona ile hali, yani kitu ambacho kimefanya nisifanye chochote ni ile hali ya ushabiki, kwa sababu unajua mambo ya utimu yana impact kubwa sana. Sasa unaweza ukapoteza point kwa sababu ya kuonyesha tu kile kitu ambacho umekifeel, hata kama ulikuwa na maana nzuri, kwa sababu huko mtaani tayari hali imebadilika. Ukionekana uko kwenye upande fulani, basi watu wengine wanakupunguza na vitu kama hivyo. So mimi nisingependa kuonekana nimebezi wapi, lakini ishu ya Lulu ni ishu ambayo inasikitisha katika hali ya kibinadamu kwa mtu yoyote yule akisikia kijana kama yule ambaye bado anapambania ndoto zake na ni mtu ambaye anafahamika na kipaji, ameanza muda mrefu, watu wanamuelewa and she's smart, yuko smart pia. So ni kitu ambacho tunaona kwamba tumepoteza mtu ambaye angeweza kuendelea kumotivate watu, japokuwa amesha motivate watu wengi. Kwa hiyo tumepoteza kitu kikubwa. Kwa hiyo mimi nikabaki tu kama bado nashangaa na question mark, kwa sababu hiki kitu ni cha majonzi, lakini watu wameleta kama kuonyesha mimi niko upande huu, mimi niko upande huu, ndio kitu ambacho kimesababisha mimi nisipost.
Unahisi ni njia gani sahihi pia ya kumtakia pole mtu anapokutwa na janga? Tumeona sasa hivi kila mtu anaposti Instagram, anaposti Instagram. Kuna njia nyingine ambayo unahisi unafikiri ni sahihi zaidi kuliko hiyo?
Mimi kama msanii na mashabiki wangu of course wangehitaji kuona kama nimechukuliaje, lakini mimi nimeshafanya vitu vingi ambavyo sijawahi kuvipost. Kwa maisha ya Belle 9 ambayo watu wanamfahamu, ni mtu ambaye anafanyaga tu vitu hivyo alafu haviweki kwenye public. Nimeshazoea maisha. Labda ingekuwa watu wanachukua muda wao labda kwenda kumuona au kumtafuta ndugu ambaye anahusika na utaratibu wowote wa kuweza kumsaidia kwa kipindi ambacho atakuwa kule, kuonyesha kwamba kuna kitu gani unaweza kuplay part kwa asilimia ngapi, kumpa moyo, kumwombea na vitu kama hivyo, labda ingekuwa hatua nzuri kwa mawazo yangu, lakini sijui watu wengine wanachukuliaje. Na hiyo nimeiwaza baada ya kuona hiyo impact ya kuonekana kuna side A na B.
Okay. Lolote ulilonalo la mwisho kuhusiana na Lulu, kuhusiana na mastaa ambao pia wameguswa na issue hii?
Kitu kikubwa tusitengeneze hii kitu ikawa kama biashara au upepo fulani wa trending kwamba nionekane na express feelings zangu, lakini labda kwa faida au kwa chochote kile kupata attention. Sawa. Kitu kikubwa tunaona kabisa ni reality. Amehukumiwa miaka 2. Wiki moja ya kuwa nje na dakika 5 za kuwa ndani tu ni very bored. Kwa hiyo kama kuna chochote ambacho tunaweza kufanya, tufanye ili kuonyesha kwamba tunathamini na tumejisikia huruma kwa kile kitu ambacho kimetokea, kuliko kuendelea kudili na mitandao, kwa sababu mitandao ipo na mitandao ina faida kwa wanahabari, mitandao ina faida kwa watu ambao wana muda na mitandao. Tutawafurahisha watu kwa dakika 3, itageuzwa utani, itakuwa joking, lakini mwenzetu anapata shida sasa hivi. Kwa hiyo tuichukue hiyo kama feelings na tuiweke katika upande wetu, yani labda ndugu yako imemtokea, labda tungeweza kudili nao vizuri kuliko kuichukua kwamba ni kitu ambacho kimetokea tu, amechukuliwa tu basi poa, tuongee vyovyote, tuanze kubishana au watu waanze kutoa maneno makali na vitu kama hivyo. Ningependa Watanzania na watu wote ambao wanapenda movie, wanamshabikia Lulu, na watu ambao wako upande mwingine pia, tujaribu kubalance hisia zetu, kwa sababu kuna watu wana hisia za, I mean, wana mapokeo tofauti. Unaweza ukaongea kitu au ukafanya kitu kikaenda kupeleka picha nyingine kule mtaani, basi vitu vingine vikaendelea pia, lakini mwenzetu anaendelea kupata shida. Hiyo ndio point.
Nashukuru sana.
Yeah, asante.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.